Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walio katika sherehe punga mkono. Ambao bado wako nyumbani wanipungie niwaone. Mlikuwa mmezoea sherehe ya kuanza Jumapili saa 10, eti Jumatatu ndio kambi linaanza. Ya wapi? Imeandikwa wapi? Pastor Baraka ametuambia sherehe yetu inaanza Sabato makini ya kwanza, alafu inafungwa Sabato makini ya 8. Kwa hiyo iwapo unatendea haki sherehe hii ambayo ndiyo sherehe pekee iliyosalia kibiblia, ipange mwaka ujao iweze kuanza Ijumaa ya kufungua Sabato, inaingia Jumamosi ya kwanza ya kambi, alafu inakwenda kumaliziwa Jumamosi ya mwisho ya kambi, siku 8. Na Mungu amesema unifanyie, sio mwanadamu aliyesema, Mungu ndiye amesema unifanyie sikukuu ya vibanda. Hebu semeni wote,
Unifanyie sikukuu ya vibanda.
Haleluya.
Amen.
Hii sikukuu haufanyi wewe, na huenda ndio maana unaweza ukaidharau. Ile ya kwako ya birthday utahangaika sana, ile ya harusi utahangaika sana, kwa sababu hiyo ni ya kwako, na ndio maana hutalala. Lakini hii ya Mungu kwa sababu ni ya kwake, na kwa sababu kama Roho Mtakatifu hajakugusa utaiona ya kawaida sana, na hivyo Mungu atasema umemwondolea heshima kama utakuwa unaifanya ya kwako kuwa makini, alafu ya kwake ukaifanya sio makini. Kwa hiyo tayari umeshamshusha Mungu. Na mimi nataka hili kambi, akili yote ije kwenye kambi, kama vile bwana harusi anavyohangaika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nilimchekesha mtu mmoja hapa juzi, nikamwambia wakati mimi nafunga harusi yangu, kwa sababu ni huko mbali, afu kamati zenyewe ndizo za kale kale hizo. Pastor Nduru amefika kanisani, bibi harusi amefika kanisani, mimi niko nachangisha michango mtaani huko. Bwana harusi. Napigiwa simu, pastor ananiambia uko wapi? Naambia umefika, nakimbia naenda kuoga. Naenda kuvaa koti lile. Kola iko juu hivi. Kama nisingekuwa na besti ilikuwa hali nyingine. Haleluya. Kwa sababu nilikuwa nimewekeza akili kufanikisha sikukuu. Usicheke, yalinikuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe, hii sikukuu ya Bwana ambaye ndiye Bwana aliyekuokoa, ndiye Bwana utaenda kuishi naye mbinguni, alafu wewe unaiona tu ya kawaida kawaida. Namshukuru sana Mzee Mabangi, amekuwa wa kwanza kuonyesha. Mzee, naomba usimame. Mzee Mabangi alifika hapa jana saa 10.
Amina.
Yuko kwenye kambi na anakuambia siku zake 8 hazibanduki. Ye tayari, yani hana shida nyingine. Haleluya.
Amen. Amen.
Huyu mzee ni mzee mfano, msimuone wivu. Haleluya.
Amen.
Bwana anasema sikukuu ya vibanda ni ya kwake. Watu wakipata birthday mambo yanaharibika, lakini mchungaji, hebu nisomee ili watu waweze kuelewa nina maana gani.
Kitabu cha Nehemia ile sura ya 8 na ule mstari wa 18.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, tena siku baada ya siku, tangu siku ya kwanza hata siku ya mwisho, akasoma katika kitabu cha Torati ya Mungu. Wakafanya sikukuu muda wa siku 7, na siku ya 8 palikuwa na kusanyiko la makini kama ilivyoagizwa.
Wakafanya sikukuu kwa muda, ilikuwa ni sikukuu ya vibanda wa siku 7. Yaani leo tuko katika mudi ya sikukuu. Haleluya. Na baada ya siku ya 7 ambayo ilikuwa ni Ijumaa, Siku ya nane ambayo ilikuwa ni Jumamosi ya kufunga, wakafanya nini? Siku ya nane.
Na siku ya nane palikuwa na kusanyiko la makini.
Na siku ya nane palikuwa na kusanyiko la makini. Hizi ndizo sikukuu Mungu alizokuwa ameziagiza. Na leo nitarudia kukuonyesha kwa nini Mungu anaziita sikukuu. Kambi la mwaka jana, siku kama ya leo, nikiwa ninaendesha kipindi maalum cha makambi. Mwaka jana tulifungua hivi hivi. Nilieleza maana ya hizi sikukuu, kwa sababu vichwa vya wanadamu vinasahau kwa sababu ya dhambi iliyoingia duniani. Mimi na wewe tukaingia katika usahaulifu. Ninakumbusha tena leo, kwa nini upo hapa na kwa nini usherekee sikukuu hii, ili kwamba uweze kujipanga usije ukaikosa. Kwa hiyo niwaombe, kama kweli umekaa mkao wa sikukuu, nikuone unaifanya kama ile ya kwako ya ndoa, nikuone unaifanya kama zile ambazo unakuta watu wako bize, wanakwenda kutoa michango, wanabeba sijui kapu la mama sijui nini, wako bize. Lakini wanajiuliza swali moja, kwa Mungu huo ubize unakwenda wapi? Kwa wanadamu unatokea. Ni kwa sababu mambo matakatifu inafika mahali tunayaona ya kawaida, na huo ukawaida huo ndio utakaotupeleka tusirithi uzima wa milele. Wanakwaya mpo? Mkuu orodha. Haleluya. Nini nimesema? Waliokwenda kambi la Tarakia wanajua orodha ni nini. Haleluya. Sasa hiyo orodha hiyo ndio ambayo itakubana ushindwe kuja hapa, lakini kwa wale wanaoikimbia hiyo orodha watafanya nini?
Watakuja.
Watakuja kama anavyosema pasta. Ninatambua kuna watumishi wa serikali wapo hapa. Ninatambua kuna waliobanwa, kuna walimu wapo hapa. Na ndio maana nilisema ili kambi likianza leo, wanafunzi watapata dozi, alafu pia walimu watapata dozi, watumishi wa serikali watapata dozi, Jumapili watapata dozi. Na ndio maana nimesema kesho sio siku ya activities, ni siku ya kuja kutulia. Wewe ambaye unajua utabanwa wiki nzima kwa kazi, onyesha umakini wako katika sherehe ya kesho. Na ndio maana nilikuwa nasema mapema, kesho nikifika hapa asubuhi, shughuli zile zote za kufanya mambo zitafanyika usiku kuanzia saa 10:30 au kuanzia saa 11 kwenda huko. Lakini kesho tunakuja kukaa kama tulivyokaa leo. Ila mwaka kesho tujipange kuliandaa mapema, hususan katika siku ya Alhamisi na Ijumaa tunakuwa tumemaliza, ili tukija kukaa tumekaa katika kustarehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo niwaalike wanafunzi wote kesho, niwaalike wafanyakazi wote kesho. Ninatamani kambi la kesho kuliona limejaa kwa namna hii. Haleluya.
Amen.
Tunaingia katika sikukuu ya vibanda ambayo inafanyika kwa muda wa siku 8. Hii ndio sikukuu pekee ya kanisa ambayo kanisa linafanya kama kivuli cha sherehe ambayo baada ya Yesu Kristo kurudi tutakwenda kuketi pamoja naye mbinguni kwa muda wa maisha yetu yote ya umilele ambayo yatakuwa hayana mwisho. Kwa tunapozungumzia swala la sikukuu, tunatakiwa kuwa makini ni sikukuu gani tunaifanyia kazi na ni sikukuu gani tunayoisherekea na kwa nini tuisherekee. Katika Biblia zipo sikukuu zilizotajwa ambazo wana wa Israeli walikuwa wakikwea Kwenda Yerusalemu kuzisherekea mara tatu kwa mwaka. Na katika sikukuu hizo ambazo walikuwa wanazisherekea, hakuna sikukuu nyingine yoyote ambayo imeagizwa kufanywa na Mungu isipokuwa hizo tatu. Na katika hizo sikukuu tatu zimegawanyika katika sikukuu makini saba. Matukio ni matatu ya kukwea kwenda Yerusalemu. Na katika hayo matukio matatu ya kwenda katika sikukuu Yerusalemu, hayo matukio matatu yamebeba ndani yake sikukuu saba ambazo Mungu aliwaagiza wana wa Israeli wakwee kwenda kuzisherekea. Na kama wangegoma kwenda walipata madhara. Kuna baadhi ya sikukuu katika hizo ambazo wale ambao hawakuhudhuria katika sikukuu waliuawa. Kuna baadhi ya sikukuu katika hizo ambazo iwapo hawakuhudhuria katika sikukuu watu walitengwa na ndugu zao. Kuna baadhi ya sikukuu kama hizo ambazo iwapo watu hawakuhudhuria katika hizo sikukuu mali zao ziliharibiwa. Kuna baadhi ya watu ambao hawakwenda katika sikukuu, Mungu akaondoa ulinzi wake katika hizo sikukuu saba ambazo zinatengeneza ukamilifu wa sikukuu kubwa kabisa ya ukombozi wa wanadamu kwenda kuishi mbinguni. Sikukuu ambayo wote ambao watakuwa hawajali hawataweza kwenda kula hiyo sikukuu, ambayo Mungu atawachukua wateule wake waaminifu katika hii dunia kwenda kuishi nao kule mbinguni. Na ndio maana mara nyingi tunawaambia watu bado watu hawajachukuliwa kwenda mbinguni. Waliochukuliwa kwenda mbinguni ni watu special kabisa ambao katika siku ya leo tutakwenda kuwaona. Lakini kuanzia wakati wa Yesu alivyokufa pale msalabani mpaka leo hakuna tukio la kumchukua mtu yeyote kwenda mbinguni, kwa sababu wanaisubiria sikukuu kubwa ya Yesu kurudi hapa duniani ili atuchukue sisi tuende mbinguni. Na ndio maana nawaambia, unapofiwa na ndugu yako usihangaike kusema Bwana ilaze roho yake mahali pema peponi, kwa sababu Mungu anajua mahali pa kuwapeleka. Na Yesu akawaambia, tulieni hivyo hivyo mlivyo, mimi nakwenda kuandalia makao, ili nitakapokwenda kuyaandaa yakikamilika nitakuja kuwachukua. Na ndio maana katika kambi hili tunazungumzia habari ya kuja kwa Yesu mara ya ngapi?
Ya pili.
Na ndio maana waimbaji wametuimbia hatujui nini,
Sawa.
lakini tunajua atakuja, na atakapokuja tunaambiwa makaburi yote yatafunguka. Kwa hiyo unapouweka mwili wa mtu kaburini, unasubiri Yesu aje afungue hilo kaburi ili aweze kumfufua ampeleke. Na hapa ndipo tunapata kiini cha sikukuu hizi ambazo Paulo baada ya kujifunza alifika mahali akaandika, watu wasiwahukumu kwa sababu ya kusherekea hizo sikukuu, kwa maana kiini cha sikukuu hizo ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu ni Yesu Kristo, kila sikukuu iliyoagizwa na Mungu ilikuwa ni kivuli cha kuonyesha kazi ya ukombozi ya Yesu Kristo ambayo alikuja kuifanya katika dunia na kurithi uzima wa milele baadaye. Kwa hiyo ukimwambia Mungu achukue roho azipeleke peponi, ni kana kwamba unaingilia ratiba ya Mungu ambayo haijakamilika. Yesu alivyotoka katika ulimwengu huu alisema neno moja tu, ninakwenda kuwaandalia makao ili nilipo mimi na ninyi niwepo, nitarudi tena kuja kuwachukua. Kwa hiyo usimpangie Mungu kazi. Muda wa Yesu kuja kutuchukua bado. Ukifa unalala kaburini, usingizi wa mauti. Ni sawa na mtoto aliyefanya kazi yake kubwa, mzazi akamwona amechoka, akamwambia sasa nenda kapumzike, chakula kikiiva nitakuamsha.
Anapokwenda katika kaburi, kaburi sio sehemu ya kuogopa, kifo sio sehemu ya kuogopa. Anapokwenda kaburini, anakwenda kulala. Anapolala, tarumbeta zitakapopiga, wale waliolala katika Bwana katika hayo makaburi, hiyo tarumbeta itakuwa sauti ya kuwaamsha. Muda umefika wa kwenda katika meza ya Bwana mbinguni, ili mwende mkale katika virojorojo vilivyoandaliwa. Haleluya,
Amen.
Na ukimiss mark ya sikukuu ya vibanda, utakuwa umepoteza kile ambacho Mungu alikuwa anataka akifanye.